Asante Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa wema wako ambao umetupa kibali machoni kwako kwa mbele yako kwa ajili ya somo hili la awali ambalo tunaenda kujifunza. Basi ambatana nasi katika somo hili ili tuweze kupokea tena kutoka kwako, katika jina la Yesu, amen. Somo letu la asubuhi ya leo, timiza huduma yako. Timiza huduma yako. Kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa, Bwana ameweka huduma ndani yake, na huduma hii si yako kwa maana yako mwenyewe binafsi, lakini huduma ambayo Bwana ameweka ndani yako ni huduma kwa ajili ya kazi ya Mungu, ambayo hiyo kazi sasa unaifanya kupitia huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ile ndiyo itakayokufanya wewe siku ya mwisho kuweza kuona thawabu za Mungu zikiwa juu yako. Mungu huwa anaweka huduma ndani yetu. Angalia Wakolosai 4 mstari wa 17. Wakolosai 4:17, hapo tunamwona mtumishi wa Mungu Paulo akilizungumzia hilo. Wakolosai 4 mstari wa 17, anamwambia, mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize. Kwa unaona hapo Paulo mtume anamweleza Arkipo kwamba aiangalie sana ile huduma aliyopewa na Bwana. Sio amepewa na mchungaji au askofu au mtu yeyote, hapana. Ni Bwana amekupa huduma. Kwa ndio maana lazima uiangalie sana hiyo huduma yako. Na wengi wetu tumeshindwa kumtumikia Mungu ipasavyo kwa sababu tunajiona kama hatuna huduma. Tunaona kama hatukupewa huduma. Kumbe Mungu tangu alipokuokoa, tangu siku alipokuita, tangu siku ulipomkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, Bwana aliweka huduma ndani ya maisha yako. Wewe unachotakiwa ni kuangalia, kufuatilia ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yako. Angalia Biblia kutoka Korinto wa pili. Korinto wa pili iko huduma Bwana ameweka ndani yako. Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 18, Biblia hapo nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Unaweza kuona ukishakuwa kiumbe kipya, automatic hapo hapo Bwana anaweka huduma ndani yako. Tena anaweka huduma ya upatanisho. Tuseme wote, huduma ya upatanisho.
Huduma ya upatanisho.
Rudia tena, sema huduma ya upatanisho.
Huduma ya upatanisho.
Mstari wa 18 anasema 19, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabia makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Unaweza kuona. Kwa hiyo ndani yako kuna huduma ya upatanisho ambayo imeshikamanishwa na neno la upatanisho. Ndio maana una neno la upatanisho ambalo linaweza kukusaidia wewe kuifanya huduma ya upatanisho. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Mungu aliyekuokoa ameweka huduma ya upatanisho na ndani yako liko neno la upatanisho. Ndio maana Mungu anashangaa kwamba kanisa kwa nini halikui? Kanisa kwa nini haliongezeki? Kwa nini hatuwaleti watu kwa wingi wao wakati tayari Mungu ameweka huduma tayari? Sasa huduma hiyo ambayo Mungu ameweka ndani yako lazima uiangalie sana. Ndio maana Paulo anamwambia Arkipo, iangalie sana huduma hiyo aliyoweka uliopewa na Bwana. Sisi ni mawakili. Sisi ni mawakili, wawakilishi wa Mungu. Baada ya Yesu Kristo Kuondoka, ametupa nafasi kama mawakili wake wa kupeleka hii huduma ya upatanisho. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 20, Biblia inasema, basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Unaweza kuona Mungu si tu ametuita kwa kama mawakili wake au wajumbe wake, lakini Mungu anapenda atumie vinywa vyetu. Atumie vinywa vyetu, kinywa chako kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo ni mjumbe wa Bwana wa majeshi, wewe ni wakili wa Mungu. Unamwakilisha Mungu katika huduma hii ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa ndio maana usipoizingatia huduma hii, nakwambia siku ya mwisho utadaiwa. Kwa sababu Mungu hakuwekeza bure kwako. Amewekeza kwa sababu anajua kwamba utakwenda kufanya kile ambacho amewekeza kwako. Kwa hiyo pale ambapo tunashindwa kueleza watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu, hapo tunakuwa tunakaa kinyume na uwakili wetu. Sisi ni mawakili. Isaya 52 mstari wa 7. Isaya 52 mstari wa 7, Biblia inasema, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu. Tuseme wote, yeye autangazaye wokovu.
Yeye autangazaye wokovu.
Yeye autangazaye wokovu ndio ambaye Biblia inasema ana miguu mizuri. Miguu mizuri ni ile inayotoka na kwenda huku na huku, mitaani, vichochoroni, maofisini, mahali popote pale unapoingia na kutoka, na kuwaeleza watu kwa habari ya wokovu. Huyo ndio Mungu ambaye anasema miguu yake ni mizuri. Na huyo ndiye ambaye atakwenda mlimani kwa Bwana. Miguu yake aletaye habari njema, yeye atangazaye habari njema. Jinsi ilivyo mizuri juu ya mlima. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo miguu ya mtu atangazaye habari njema za ufalme wa Mungu itakaa mlimani. Mlimani ni mahali pa juu. Ni mahali pa juu. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kila mmoja wetu kuchukua jukumu hilo. Ndani ya maisha yetu Mungu ameweka vipawa mbalimbali ili avitumie kuboresha kazi ya huduma. Kwa hiyo ukisoma katika Efeso 4:8, Mungu ameweka kipawa, ameweka karama, ameweka hazina, Ameweka vitu vya ajabu sana ndani yetu vya kiungu ambavyo sisi sote tulipasa kuvifahamu ili vitusaidie kufanya kazi ya Mungu, kutimiza wajibu wetu. Lakini wengi wetu hatuna hilo, na imekuwa upungufu mkubwa sana katika kazi ya Bwana. Kwa Efeso 4 mstari wa 8 hapo Biblia inasema hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Mungu amekupa kipawa. Hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako ni kipawa cha Mungu, ni karama ya Mungu. Kwa hiyo usipotumia kipawa cha Mungu ipasavyo, wewe utaonekana ni mkosaji. Ni sawa na mtu umempa mtaji wa biashara, alafu ule mtaji wa biashara akaufunika akauweka, asiufanyie biashara, na huenda palikuwa na mapatano kwamba fanyia biashara mtaji huu na utanilipa na faida ya kiasi fulani. Kwa hiyo siku mwenye fedha aliyekupa mtaji atakapokuja atataka kuona na faida ambayo umeizalisha. Mathayo 25, Mathayo 25 mstari wa 15, Mathayo 25 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16, hapo Biblia inasema, akampa mtu mmoja talanta, 5, na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kama anasema, narudia tena mstari huo, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akaifikia chini, akaificha chini, akaificha fedha ya bwana wake. Unaona hapo? Mungu ameweka talanta ndani yako. Na Mungu anataka uifanyie kazi upate kuchuma faida. Sema wote, kuchuma faida. Mungu anataka faida, kama jinsi tunavyoweza kuona kina wafanyabiashara wote wanaofanya biashara. Wanaofanya biashara zao wanataka kuchuma faida, sio kufanya biashara isiyokuwa na faida. Kwa ndio maana sisi pia hii huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu anataka si tuifanyie kazi apate kuchuma faida. Maana yeye ndio aliyetoa karama na kipawa ulicho nacho leo. Yeye ndio aliyeweka huduma hiyo ndani yako, kwamba ukaifanyie kazi uweze kuchuma faida. Na ukiendelea kusoma huko chini utaweza kuona jinsi ambapo huyo mtu alikutana na madhara makubwa sana ambayo kwayo alinyang'anywa hata ile aliyokuwa amepewa, hiyo moja akanyang'anywa na kisha akapewa mwingine. Ndio maana hapa ni aibu sana, mtakuja kushangaa sana siku ya mwisho kwamba chochote chema ulichokifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu utanyang'anywa. Utanyang'anywa na atapewa mtu mwingine. Ndio maana timiza huduma yako. Timiza kile ambacho Bwana amekutuma kukifanya. Timiza wito wako. Timiza wajibu wako. Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 3 wa 9, samahani. Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yote apotee, bali wote wafikirie toba. Wengine tunaona kama Yesu Kristo anakawia. Lakini mimi nataka kuambia hivi, Yesu hakawii kuitimiza. Yesu Kristo hatakawia kutimiza neno lake ambalo amelinena juu yetu. Hatakawia, yeye ajaye karibu anakuja. Ndio maana tunaamsha na nia zetu za ndani kwamba turudi kila mmoja wetu kujua wajibu wake wa kumtumikia Bwana. Vinginevyo itakuwa hasara kubwa sana ndani ya maisha yetu. Kwa ndio maana roho za ulegevu, roho za uvivu, roho za kutokutilia maanani kazi ya Mungu, hii roho inapaswa iondoke ndani ya maisha yetu.
Amen.
Inapaswa iondoke ndani ya maisha yetu. Amen. Tusidharau neno la Mungu. Tusidharau huduma ambayo Bwana ameweka ndani yako. Huduma si watu wote wanayo. Mtu yote ambaye hajaokolewa hana huduma hii. Hii ni neema, ni kipawa cha Mungu. Ni neema ya Mungu kwamba wewe na mimi tumeweza kupokea kipawa hiki cha Mungu ili tupate kumtumikia Mungu. Kwa si kila mtu ana nafasi hiyo. Rais hana nafasi hiyo ambaye hajaokoka. Mkuu yoyote unayeweza kumuona we duniani mwenye sifa zote, kama hajaokoka, hii huduma haiko ndani yake. Lakini wewe Mungu ameweka huduma hii ili wewe upate kumtumikia. Na kwa sababu hiyo lazima tuifanye kazi ya Mungu kwa bidii sana, na kwa juhudi kubwa bila ulegevu. Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu, na si kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, Takatifu ya kumpendeza Mungu ndio ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo ibada yetu yenye maana ni kumtumikia Mungu. Warumi 12, angalia pia Warumi 12 hiyo hiyo mstari. Kwa lazima tuitoe miili yetu iwe dhabihu. Ukitaka kuwa dhabihu ya Bwana, utoe mwili wako kumtumikia Mungu. Amen. Usitoe tu mwili wako kufanya kazi zako mwenyewe, biashara zako mwenyewe, mambo yako mwenyewe, ya familia yako mwenyewe. Hapana, utoe mwili wako uwe dhabihu kwa kumtumikia Mungu. Warumi 12 mstari wa 11. Biblia inasema kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Unaweza kuona kwa bidii, si kwa ulegevu. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Mwili wako ni madhabahu ya Bwana. Mwili wako ni nyumba ya Mungu. Itumie hii nyumba ya Mungu kufanya kazi ya Mungu. Tena Biblia inasema kwa bidii, si kwa ulegevu. Lakini leo tunaona watu wengi katika nyumba ya Bwana ni walegevu. Hawafanyi kazi ya Mungu kwa bidii. Kazi zao wenyewe wanafanya kwa bidii, tena kwa kujitoa, na wengine hawalali hata usingizi. Wanawaza tu shughuli zao, wanawaza tu biashara zao, wanawaza tu mambo yao, Lakini si kazi ya Mungu. Kitu ambacho sisi sote ambao tuko mahali hapo tungekifanya cha kwanza kabla vingine vyote. Lakini acha niseme hivi, Mungu anakuona. Unaona? Mungu anakuona yale unayafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu na yale ambayo umetia nguvu zako zote katika mambo yako mwenyewe. Mungu anakuona. Mungu anakuona bila shaka. Lakini Mungu anataka tufanye kazi yake kwa bidii na tena kwa uangalifu mkubwa sana. Tunaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Tito yeye alifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Alifanya kazi ya Mungu kwa bidii kuitimiza huduma yake, kuhakikisha huduma ambayo imewekwa ndani yake anaitimiza. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 23. Hapo Biblia inasema hivi: Nasi pamoja nao tumemtuma ndugu yetu tuliyemuona mara nyingi katika mambo mengi kuwa ana bidii, na sasa ana bidii zaidi sana kwa sababu ya tumaini kuu alilo nalo kwenu. Kwa tunaona hapa Tito alikuwa ni mtu mwenye bidii sana kwa ile tumaini ambalo liko ndani ya watu wengine. Unajua sisi ndio tumaini la watu wengine. Tusipowaendea watu hawa hawatakuwa na tumaini la kuweza kumwona Yesu. Sisi ndio tumaini lao. Awaye yote ambaye hajafikiwa na Injili, huyo mtu kibiblia ina maana mtu huyo ameshahukumiwa kwenda motoni. Kwa hiyo tumaini lake ni nini? Tumaini lako ni wewe unapotoka nyumbani, unapotoka katika kazi zako na shughuli zako mbalimbali na kwenda kueleza watu habari za ufalme wa Mungu. Wewe ndio tumaini la watu wenye dhambi. Wewe ndio tumaini la watu wote waovu. Kwa maana tayari umeshahukumiwa. Mimi hapa ndio tumaini la mtu yeyote ambaye hajaokolewa. Kwa ninawajibika kuwapelekea neno la matumaini ambalo ni Injili ya Kristo Yesu, ambayo kwa hiyo tukiwaeleza watu hawa wataokolewa na kutoka katika ile adhabu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo wewe ni tumaini, na pasipo wewe watu hawa watapotea. Kwa hiyo ndugu zangu katika Bwana, lazima tutimize wajibu wetu wa kupeleka matumaini kwa watu ambao hawana matumaini, kwa watu ambao wamepoteza matumaini. Leo tunaona watu jinsi ambavyo wanapata matumaini ya kupona ukimwi, kupona kansa, kwa ajili ya watu wanaokwenda kuwapitia na kuwafundisha na kuwaelezea jinsi ambavyo kuna kuendelea tena kuishi, kunaweza kuishi. Labda ni mtu mwenye ukimwi anaambiwa kuna matumaini ya kuishi tena. Anapewa matumaini ya kuishi tena. Sisi sio matumaini ya kuishi maisha ya duniani, lakini sisi tunawapa matumaini ya kuishi maisha ya milele na milele.
Ndio maana si jambo dogo la kupuuza, ni jambo kubwa, ni jambo la msingi. Lazima kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Amen. Angalia Korinto wa pili 8:16. Korinto wa pili 8:16. Lakini ahimidiwe Mungu atie bidii ile ile kwa ajili yenu katika moyo wa Tito. Umeona kwana? Moyo wa Tito, moyo wa Tito ulikuwa una bidii sana kufanya kazi ya Mungu. Ulikuwa una bidii sana. Leo unashangaa unasema umeokoka, lakini moyo wako hauna bidii. Hauna bidii. Bidii yako iko wapi? Baada ya somo hili, jiangalie, ujikague, ujione, ujiangalie mwenyewe kwamba mimi bidii yangu nimeweka wapi. Lakini tunaona Biblia inasema lakini ahimidiwe Mungu atiaye bidii ile ile kwa ajili yenu katika moyo wa Tito. Kumbe Mungu alipotuokoa aliweka pia na moyo wa kuwa na bidii sana katika maisha yetu. Ni wengi wetu tunapuuza. Ni Mungu ndiye aliyetia moyo wa bidii kwa Tito. Kwa hiyo tunapoona mtu anakuwa goigoi, mlegevu, mzembe, hatimizi wajibu wake katika yale ambayo Bwana amempa kuyafanya ndani ya nyumba ya Bwana, tunajua wazi wewe ndio unayepuuza ile bidii ambayo Mungu anaweka ndani ya maisha yetu ili tupate kumtumikia. Kwa hiyo Tito hapa anaonyesha wazi jinsi ambavyo alionyesha bidii kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja wetu kujua siri hii. Siri hii ambayo imefunuliwa kwako ni kwamba Mungu anataka kila mmoja wetu apate kumtumikia. Aliyetuita ana makusudi nasi, anataka tumtumikie. Tena tumtumikie kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote. Mtu anayetumia akili zake zote na nguvu zake zote na moyo wake wote kwenye kitu hawezi kuchukuliwa na kitu kingine tena, maana nguvu zake zote ameelekeza pale, kwamba ni kwenye biashara, kwamba ni kwenye chuo, kwamba ni shuleni. Ameelekeza nguvu zake zote pale kwa sababu anajua pale ndipo palipo na mafanikio yake. Kwa Mungu anakutarajia wewe na mimi tuongeze nguvu zetu zote na moyo wetu wote tuupeleke kwa Mungu. Tusigawanye mioyo yetu katikati ya Mungu na mambo yetu. Moyo wetu, kila mmoja wetu tuuelekeze kwa Bwana. Tusiwe na moyo uliogawanyika. Moyo uliogawanyika unaleta matengano. Moyo uliogawanyika unaonesha jinsi ambavyo sisi ni wavivu, ni walegevu na hatumpendi Mungu wetu. Tutasoma katika Marko 12 mstari wa 30. Biblia inasema tangu wakati wa Yohana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Tumia nguvu kuupata ufalme wa Mungu. Nakwambia tumia nguvu zako zote kuupata ufalme wa Mungu. Vinginevyo kama unatumia ulegevu katika kazi ya Mungu, hutampata Mungu. Ufalme wa Mungu haupatikani kwa watu wavivu, walegevu na watu wazembe. Hapana. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa watu wenye nguvu. Na ufalme wa Mungu unakujaje? Unakuja kwa kuwaeleza watu habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukiufanyia uzembe na ulegevu, ni dhahiri kwamba wewe mwenyewe pia ufalme wa Mungu hutauona. Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12, hapo Biblia inasema hivi: amini nawaambieni. Biblia inasema tuanzie mstari wa 11. Amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Ni wenye nguvu peke yake ndio watauteka ufalme wa Mungu, ambao wanaonesha jitihada Kumtumikia Mungu, wanaonyesha jitihada kumtafuta Mungu, hao peke yake ndio watakaoteka, ndio watakaopata manake. Na kwa maana nyingine ndio watakaoingia, sio watu walegevu, watu wavivu, wazembe. Hawa hawana nafasi katika ufalme huo wa Mungu. Kule wanaingia wenye nguvu. Ndio maana fanya kazi kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, ili uweze kuteka ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo nawasihi sana watu wa Mungu kwamba kila mmoja wetu lazima awe na ufunuo. Hii ni siri. Hii ni siri. Ifunuliwe kwako. Ifunuliwe kwako ndio siri pekee ya kufanya uingie mbinguni. Kumtumikia Mungu ni siri kubwa sana, inahitaji ufunuo wa Roho. Kwa Mungu akupe ufunuo wa Roho katika kuitimiza huduma yako, ili siri hii isije ikakosekana kwako, na hatimaye na walioipata hii siri wakaweza kurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu miongoni mwetu wako ambao wamefunuliwa hii siri na wako ambao hawajafunuliwa hii siri, lakini kwa mafundisho ambayo tumekuwa tukijifunza mahali hapa, hakuna ambaye hajafunuliwa hii siri, kwamba kila mmoja wetu angejua siri ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo lazima roho ya ufunuo itende kazi ndani yako. Efeso 1:17 Biblia inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hiyo wapendwa, pata roho ya ufunuo umjue Mungu wako. Huyu Mungu anataka kutumikiwa. Huyu Mungu ambaye ameweka huduma ndani yako anataka kila mmoja wetu aweze kuitimiza. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu hilo ili tupate kuona baraka za Mungu. Wengi wetu katika semina hii ya Pasaka, wengi mlishindwa kujua. Ni vitu vya ajabu sana. Ni mahali ambapo tulikuwepo mahali pa kuongezeana ufahamu jinsi ya kumtumikia Mungu na jinsi ya kumjua sana Mungu wetu na jinsi ya kutembea naye. Lakini katika semina hii watu wengi hawakufika. Hebu inua mkono wako uliokuwepo kwenye semina. Uliyekuwepo, inua juu sana, shusha. Wengine wote hawakuwepo. Na palikuwa na vitu vizuri sana ambavyo tumejifunza mahali hapa, ambavyo vinatuongezea maarifa, vinatuongezea ufahamu, ambavyo vimetusaidia kwenda kuitimiza huduma yetu. Kwa hiyo kukosekana katika semina hii, umepungukiwa na vitu vingi sana vizuri. Kwanza ni aibu, wengine ni viongozi. Kutokuwepo kwenye semina ambayo utajifunza na kuweka maneno ya Mungu ndani ya moyo wako na kwenda kuyatendea kazi. Ni jambo la muhimu sana. Huwezi kuwafundisha watu wengine kitu ambacho wewe hunacho. Haiwezekani. Haiwezekani kuwafundisha watu wengine kitu ambacho wewe unacho. Kwa hiyo tulikuwa mahali tunajifunza neno la Mungu kwa mapana marefu, na ilikuwa baraka sana. Kwa hiyo mtu yote ambaye hayuko tayari kusikia na kujifunza neno la Mungu, huyo mtu hana Mungu. Hana Mungu. Mtu asiyeketi chini kujifunza neno la Mungu, huyo mtu hana Mungu. Kwa sababu Mungu, neno ndio Mungu mwenyewe. Sijui kama mnanielewa. Kwa unapopungukiwa neno, ina maana huna Mungu. Kwa sababu Mungu ni neno. Angalia Yohana 1:1. Mungu ni neno. Kwa hiyo kumkosa neno maana yake ni kumkosa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Jamani, Ona maandiko haya yako peupe kabisa, tena rahisi sana kuyaelewa. Mungu ni neno. Kwa kukosa neno maana kukosa Mungu. Kwa hiyo watu wote ambao kwa kwenye Pasaka wakati tunajifunza hawana Mungu, ndio maana yake. Na wengine wengi tu ambao mtu kwenye ibada mbalimbali za kanisa hakuna Mungu. Mungu ni neno. Na huwezi kumtumikia Mungu kama huna neno la Mungu. Kwa sababu wewe ni mjumbe wa neno. Unalipeleka neno. Kwa lazima wewe mwenyewe uwe stadi katika hilo neno. Lazima unalifahamu hilo neno. Ambao tutawapelekea watu kupata matumaini. Kwa hiyo kila mmoja wetu azingatie ibada za kanisa. Na zaidi sana panapokuwepo matukio maalum. Matukio maalum huwa hayaji mara moja. Mungu anapomleta mtu au anapoleta watumishi fulani hapa kanisani kwetu, wamekuja kama wajumbe wanaotuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Wengi hamkuwepo, walikuwepo watumishi hapa Mungu, tumejifunza mambo mengi. Wengine hamjui hata kunyakuliwa kwa kanisa kuna kuja lini. Wengine hamjui hata kutweza unabii maana yake ni nini. Ni wachache, ni wale waliokuwepo walipojifunza wanajua maana ya kutweza unabii. Maneno ambayo yana ufunuo ndani yake, na ufunuo huwezi kupokea kwa mtu mmoja. Mungu ameweka watumishi wake wengi. Amen.
Amen.
Anapokuja mtumishi huyu na huyu na huyu, unapokea kitu hiki hiki na kama vile chakula. Huwezi kula ugali peke yake. Ndio maana kuna ndizi, kuna miogo, unakula chakula hiki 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 na hiki kwa ajili ya ustawi wa afya mwili wako. Amen. Kwa ndio maana matukio haya tunapokuwa wamekuja wageni au tunaambia kuna mgeni anakuja, lazima kila mmoja wetu achangamke, ajue kuna kitu kipya kinatoka nchi za mbali ambacho Mungu anakileta kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kila mmoja wetu awe makini sana. Awe makini sana. Yesu Kristo mwenyewe ukisoma katika Luka 2:41, palikuwa na sikukuu ya Pasaka, alienda na wazazi wake. Yesu anakwenda siku ya Pasaka. Wewe unakaa nyumbani siku ya Pasaka, unafanya biashara zako, unafanya kazi zako. Hii ni kuonesha jinsi ambavyo wengi wetu hatumjui huyu Mungu, hatumjui hata huyu Yesu tunamsema ni Bwana na Mwokozi. Yeye alitoka na wazazi wake akaenda siku ya Pasaka. Hii Pasaka imeanza kuadhimishwa miaka mingi. Yesu aliikuta, lakini alijua umuhimu. Wengine hapa hatujui umuhimu wa Pasaka. Na kama hujui umuhimu wa Pasaka, basi humjui huyo unayemwabudu na kumtumikia. Ndio maana muhimu kwa kila mmoja wetu kubadilisha mfumo wa maisha yake na mtazamo wake na utumishi wake. Biblia inasema katika Mathayo 26 mstari wa 18 kwamba Yesu alifanya Pasaka na wanafunzi wake. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli? Akaenda orofani, akakaa na wanafunzi wake, akafanya Pasaka. Sisi tulikuwepo hapa siku ya Pasaka, tulikuwa na Yesu. Maana Biblia inasema alipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko papo hapo. Ina maana tulikuwa tunafanya Pasaka na Yesu, wewe hauko. Mambo ya ajabu sana. Alipanda orofani akala Pasaka na wanafunzi wake. Sisi tulikuwa tunakula Pasaka hapa, wewe unazunguka unaona kama kitu cha kawaida. Oh, nakwambia hivi, Yesu alikuwepo hapa. Yesu alikuwepo hapa. Amen. Waliokuwepo tumeshiriki Pasaka na Yesu. Wewe kwako hakuna kilichofanyika. Tunapomalizia, ni muhimu sana kufahamu kwamba tarehe 17 mpaka tarehe 19 mwezi huu patakuwa na mjumbe wa Bwana wa kutoka nchi za mbali, anakuja hapa kutuhudumia. Amen. Kwa kuna semina hapa ya siku karibu 3. Sasa wewe ambaye umezoea kudharau Maneno ya watumishi wa Mungu bila kujua kwamba mtumishi wa Mungu ni wakili wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Bwana wa majeshi, anamwakilisha Mungu. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kama matangazo yanayotangazwa na mtumishi wa Mungu katika matukio mafupi mafupi yanakuwa na baraka na faida kubwa sana kwetu. Kwa hiyo tusipuuze haya tunayozungumza na tusipuuze hizo siku tatu ambazo tutakuwepo mahali hapa tukijifunza kutoka kwa Bwana Mungu akiwa ametuletea mjumbe wake wa kusema nasi. Amen. Mathayo 11 mstari wa 10, andiko la mwisho. Mathayo 11, weza kuona jinsi ambavyo Mungu huwa anatuma wajumbe wake. Mathayo 11 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Hayo, Biblia inasema huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Hawa wajumbe wanapokuja wanatengeneza njia zetu. Unaona? Tupate kutimiza huduma zetu. Anayezungumza hapo ni Yohana. Huyu alikuwa ni mjumbe ambaye alikuja kwa ajili ya kutengeneza njia za wana wa Israeli. Tena anasema tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako. Huyo mjumbe atakuwa mbele ya uso wetu. Na kusudi lake la kuwa mbele ya uso wetu ni kutengeneza njia yako mbele yako. Kwa hiyo atakuwa anatengeneza njia zetu mbele yetu. Bwana Mungu ampe neema kila mmoja wetu kuwepo katika sehemu hiyo bila kukosa katika jina la Yesu. Inamisha kichwa chako. Baba, asante kwa neno hili fupi ambalo Bwana umejifunza watu wako. Mpe neema kila mmoja wetu kuitendea kazi, kwa sababu kusikia na kutenda ni vitu viwili tofauti. Lakini mwenye heri ni yule asikiaye na kisha akatenda. Wape watu wako masikio ya rohoni na ufunuo wa Roho, ili siri ya kutimiza huduma yetu kupitia wajumbe wako mbalimbali ambao wanatujaza maarifa na ujuzi wapate kwa juu yetu katika jina la Yesu. Amen.